Welcome again Mpenja. Kwa nini imekuwa hivi Will mapema sana alafu welcome again Mpenja?
Bwana, kwenye mechi zetu nyingi ambazo za kimataifa amezitangaza Baraka Mpenja, zote Simba tulikuwa tunaenda tunafuzu. Nadhani ni mechi pekee ambayo hatukufuzu dhidi ya huyu huyu mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye leo, ndio mechi pekee ambayo hatukufuzu. Kwa hiyo mimi na furaha sana kwa Baraka Mpenja kuja kututangazia mechi nyingine, mechi ya maamuzi. Mechi nyingi za maamuzi ambazo Simba tunahitaji kwenda robo finali, Baraka Mpenja zote ametutangazia na tumekuwa tunafanikiwa. Kwa hiyo siku zote nadhani ni mtumishi wetu ambaye anatufanya Simba atuvuke. Kumsikiliza Baraka Mpenja unatamani hata usije uwanjani, yani bora ukae kwenye TV uweze kumsikiliza anavyoburudisha. Kwa hiyo kwa upande wangu nimefurahia sana kuona leo ndo mechi ya kwanza tangu arejee pale aliposema amejipata, tangu arejee kwenye mechi za kimataifa ndio mechi pekee anaenda kututangazia wana Simba. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi sana. Aisha kutangaziaga Woinda, aisha kutangaziaga maajabu. Na magoli kama haya yanaruhusiwa kweli chama? Aisha kutangaziaga Baraka Mpenja, aisha kutuburudisha mno wana Simba. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahia sana. Tena leo natamani niende nikamuone Baraka Mpenja, nimpe mkono wa heri, ana baraka pia.
Na leo anawatangazia vita ya kisasi.
E bwana, hii ni vita ya kisasi, naweza nikasema ni mechi ngumu sana. Mechi ni ngumu sana. Tarehe 7 tulienda tukashinda dhidi ya Jwaneng 2021. Tarehe 24 marudiano hapa hapa Benjamin Mkapa. Hawa Jwaneng Galaxy waishai kutuliza hapa kwa magoli mawili ya Ludet Lwandrey, goli la tatu la Mudaziwa. Simba tuliweza kupoteza matumaini ya wanasimba wengi hapa. Leo ni mechi ya kisasi, na nadhani kupitia mechi ya leo umoja wa kimataifa wanaweza kutufungia tusitumie tena Benjamin Mkapa.
Kwa sababu gani?
Bwana, tunaenda kufanya unyanyasaji wa kijinsia ambao umoja wa kimataifa wakiangalia wataona kabisa hii sio mpira tena, ni unyanyasaji wa kijinsia. Simba tumejipanga sana kupitia mechi ya leo. Ukiangalia wapinzani wetu ambao tunawaangalia sana, imeshakuwa ni kelele sana, wanaonekana wamefika robo finali ya kwanza, lakini wanatupigia kelele kama washawahi kushiriki.
Kwamba mtani wenu Yanga huyo.
Naam, wanatupigia kelele sana dada Jeni, au nafikiri wao wameshawahi kufika labda mara 30. Dada Jeni, unapoongelea miaka 25, mimi sikuzaliwa. Miaka 25 dada Jeni.
Wewe huna miaka 25 hujafikisha?
Hapana, na miaka 24 sasa hivi. Dada Jeni, tunapoongelea miaka 25, rais muasisi wa uhuru wa nchi alikuwa yuko hai. Yanga ndo anafuzu katika hatua hii. Inatakiwa watupe dada Jeni heshima yetu. Unajua kuna kitu ambao watu wanashindwa kutofautisha class na form. Yanga sasa hivi yuko kwenye form nzuri. Sio kwamba yuko katika class. Umeona? Class yuko nayo Simba dada Jeni. Yanga wako kwenye form nzuri ya dakika 90. Wasije wakatufananisha, wanapotufananisha sisi na wao ni kukosea dada Jeni mpira heshima. Kwa sababu ukitaka kuangalia kwenye mechi zote ambazo nani Yanga ameshinda, kwanza ndio timu ambayo ina ukuta mbovu. Ina ukuta mbovu, imesharuhusu magoli mengi.
Yaani kwamba Simba ina ukuta mbovu ama ni Yanga ina ukuta mbovu?
Yanga kimataifa ndio timu pekee yenye ukuta mbovu. Yanga wanashindwa kutofautisha class na form. Dada Jeni, Simba ina class kubwa sana. Ukisema kwamba sasa hivi Yanga ni kubwa ameweza kumzidi Simba, dada Jeni, Simba kumfunga Yanga sio kwamba Yanga ni mkubwa. Alikuwa ana form nzuri dakika 90.
Aliwazidi.
Dakika 90 ni fomu ya dakika 90. Yaani anakuwa na muda mzuri kwenye dakika 90. Simba tumemfunga Wydad Casablanca. Sio kwamba Simba ni wakubwa kuliko Wydad. Tulikuwa tuna fomu nzuri za dakika 90. Kwa hiyo watu watofautishe class. Class ya Simba ni kubwa mno. Dada Jeni, miaka 4 sasa hivi tunaenda robo finali ya 4 ambao watu wengine hawakuweza. Sisi tulikuwa tunawasubiri Yanga wafike robo, sisi twende nusu finali. Sio issue zetu kwenye hatua hii.
Kwa mlikuwa mnasubiri, kwa maana hiyo tayari Yanga ameshatinga robo finali. Unaona kabisa ninyi Simba mnakwenda kutinga robo finali na mnaitafuta nusu finali.
Naam, tulikuwa tunawasubiri wadogo zetu, unajua wao walikuwa wanatuangalia sisi kama role model wao hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa. Sisi tumeshafanya maajabu mengi, tumeshafanya vitu vikubwa mno. Tulikuwa tunawasubiri wadogo zetu wafike walau robo ili kusudi sisi twende nao sasa finali. Mechi ya leo ni kivumbi na jasho. Wanapoiongelea Jwaneng Galaxy, kwa faida ya mtazamaji, ndio timu ambayo wanakaa kwenye machimbo, ambao wanachimba almasi ghali zaidi, ndio eneo lenye ulinzi wa maximum. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni kubwa, ni mechi ambayo ni ngumu sana. Mechi ya tulitoka kwenye hatua nadhani ya Premier kwenda kwenye hatua ya robo finali ndio waliotutoa. Na mechi ya leo tunahitaji alama ili kusudi twende kwenye robo finali. Tukiongelea dakika 90 mchezo utakuwa mgumu, pressure itakuwa ni ngumu sana hasa kwa upande wetu Simba ambao tunahitaji wanahitaji warudishe kitu kwa mashabiki, mashabiki waone mpira mzuri na pia twende kufuzu kwenye hatua hii hapa. Mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini lazima tuache asilimia 15 za maajabu dajeni. Maajabu yanatokea kwenye mipira, viwanja vyote duniani maajabu yanatokea, lakini mimi kwa upande wangu kwa Simba yangu na kupitia Benchika tumejiimarisha, tunaenda kuwin mechi ya leo. Sijaangalia idadi ya goli, lakini nadhani kuanzia goli 2 na kuendelea, kwa sababu ukiangalia hata kocha wao kwenye press kuna vitu ambavyo wameviongea pia, nadhani wachezaji wamewekewa zile klipu vimewaingia kichwani, namna nadhani speed fight ya kupambana uwanjani itaenda kuongezeka. Ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuvuna alama, japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana. Lazima issue ya kwanza tumuheshimu mpinzani ambaye tunacheza naye. Jwaneng nao ni timu ambayo iko vizuri sana, ni timu ambayo unaona imefanya vitu vingi, imeweza kumfunga Wydad Casablanca. Lazima tumpe heshima yake ili kusudi kwenda, lakini ili kusudi wewe una kesho bora lazima uanze kufanya leo vizuri zaidi. Tulianza mazoezi leo, nadhani ndio ile mechi ambayo tulikuwa tunajinasibu na kutamba. Kwa hiyo sasa leo ni zamu ya wachezaji kuturudishia mashabiki kile kitu ambacho tunakiongea.
Jwaneng anaonekana kujiamini sana, na nafikiri ni kwa sababu mara mwisho ile kukutana hapa Benjamin Mkapa waliwaharibia shughuli, na ndio maana hata walivyokuja kwa mara hii wanaonekana tena kujitapa. Hata jana hapa waliimba sana.
Unajua siku zote Dajeni, unapomlea mtoto wako kila siku unampelekea zawadi, kila siku unampelekea zawadi. Siku ambayo hautamletea zawadi ataona kama ni haki yake, anaweza akakununia, baba, kwa nini leo hujamletea zawadi? Kwa hiyo ukiona mtoto namna hiyo, unaona kabisa ni mtoto ambaye anataka haki kuliko ule uwezo wa babake, unamuweka kibao, yani ili kusudi ajue kwamba wewe ni baba na zawadi sio haki yake, ila unaleta kutokana na kitu ambacho unakipata. Kwa hiyo leo tunaenda kufanya unyanyasaji wa kijinsia hapa leo, tunaenda kufanya maajabu makubwa mno kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tunaliita hili ni tanuri la moto. Kwa hiyo nani leo tutamchoma, atatoa kila rangi.
Kama mnampitisha kwenye tanuri la moto leo,
Leo tunampelekea ile pumzi ya moto. Leo hapa baada ya dakika 90 atatoa kila rangi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba tunaenda kupambana sana leo ili kusudi tuweze kurudishia mashabiki na sisi twende nusu finali. Sasa hivi unajua mdogo wetu ameingia huko ili kusudi kupunguza punguza hali ya yule mdomo wake ambao anauongea ongea sana. Lazima twende tukawiwini mechi ya leo. Umeona jana wamefungwa lakini wanashangilia. Sasa sijajua ni nini.
kwa sababu alishafuzu robo finali. Jana alikuwa wanakamilisha tu ratiba kundi D, mambo yamekwenda
Unatakiwa ushinde ndio ushangilie. Kinachoshangiliwa dada Jeni ni ushindi, sio draw. Wangeweza kushinda, nadhani chagizo chagizo zao za ushindi ndio zingekuwa bora zaidi. Ukiangalia quality yao, of course lazima tuwape maua yao, wamejitahidi. Lazima tuwape maua yao kwa sababu ndo mwaka wa kwanza, ndio maana maneno yanakuwa kwa mengi. Lazima tuwape maua yao, wamejitahidi sana. Naam.
sawa. Nini ambacho sasa unatamani kukiona katika mchezo wa leo, ama mabadiliko gani ambayo unatamani kuyaona? Kwa sababu mara kadhaa William tukizungumza huwa unaniambia kwamba Simba yako kuna kitu kama inakikosa kwa eneo fulani hivi, kama hamko sawa, huwa unasema hivyo.
Mimi nasemaga hivyo, mimi ni mshabiki ambaye naendaga fact sana. Mimi kwa Simba yangu bado nasema tatizo alikuwa kwenye namna ya ufungaji dada Jeni. Unajua tatizo kwenye kiungo bado.
Tatizo liko wapi?
Dada Jeni, unajua kama utengenezi nafasi hata usajili mastreka 100 huwezi kufunga, hata ubadilishe mastreka 100 huwezi kwenda kuwini. Tatizo la Simba bado kwenye kiungo. Yani bado kwenye kiungo pale. Yani namba 6 bado.
Kina Fabrice Babacar Sarr pale bado,
Yani unajua issue kubwa dada Jeni, kuna kiungo yule ambaye anachezea mpira na kuna kiungo yule ambaye yani yeye yuko tayari kwa migongano yoyote.
kina Mzamiru.
Simba tumekosa viungo namna hiyo. Viungo wetu bado ni soft. Kwa hiyo issue ya kubwa ya Simba ni kutengeneza nafasi. Saido ubinafsi nao umekuwa ni mwingi sana. Rafiki yangu Saido nampenda sana, anaomba aache ubinafsi. Unajua kuna muda unaona kabisa ni nafasi ambayo anatakiwa aweke penetration pass kwa faida ya timu. Aache ubinafsi, aache kukaa na mipira. Ameona nafasi anatakiwa atoe pass. Kwa hiyo tatizo la Simba ni kutengeneza nafasi. Najua Benchika ni kocha mkubwa kwenye viwanja vya mazoezi, hilo kitu kimeshaonekana dhidi ya ASEC Mimosas, ataenda kutumia silaha ya adui kumpiga adui mwingine. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuvuna alama. Issue kubwa ni kutengeneza nafasi. Naam.
Lakini ulisema kwamba una enjoy sana ukimtizama mtani wako Yanga Sports Club anapokuwa anacheza, unasema huwa inavutia sana.
Yanga siku zote nasemaga ni timu ambayo inavutia, yani kucheza, yani inamiliki sana mpira mzuri kwa kucheza kiwanjani. Of course Yanga sasa hivi inavutia, lazima tuwape maua yao. Wamejitahidi kutokana na udogo wao walikotoka mpaka kufikia level hii, lazima tuwape maua yao. Of course wako vizuri sana. Umeona hata mechi ya juzi hapa walicheza mpira mzuri. Unajua tutakuwa wanafiki sana kama vitu ambavyo vimenyoka kuvipindisha. Amecheza juzi mpira mzuri, amepambana, japokuwa kuna vitu vingi sana dada Jeni vilifanyika nje ya uwanja, Yanga ameweza kuwini. Blues Daddy ni timu kubwa dada Jeni. Yanga alikuwa ana uwezo kuweza kumfunga goli 4. Wale wamekuja kichwa kichwa. Ali alivyokuja hapa tuliona kuja mpaka na magodoro ya kulalia, alikuja na mapipa ya maji. Wale wamekuja kichwa kichwa. Airport wanataka watafutiwe gari. Chakula wanaenda kula chakula cha Yanga. Kwa wale waliingia wenyewe kwenye 18 za Yanga. Naam.
Sawa bwana, utakie kila la heri. Wacha inyeshe tujue wapi panapovuja, na hali ya hewa leo iko vizuri sana.
Hali ya hewa leo inashawishi kwa kilimo. Kwa leo tutapanda mboga mboga. Shukrani.